Mheshimiwa Spika, naomba sasa bunge lako likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha ujao wenye jumla ya shilingi trilioni 9 bilioni 144 milioni 21 na 699 elfu kwa ajili ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu na mafungu 26 ya mikoa yanayojumuisha halmashauri 184. Kati ya fedha zinazoombwa, Mheshimiwa Spika, shilingi trilioni 5 bilioni 658 milioni 22 na 58 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayojumuisha mishahara shilingi trilioni 4 bilioni 597 milioni 632 na 183 elfu, matumizi mengineyo, na shilingi trilioni 1 bilioni 60 milioni 389 na 875 elfu. Mheshimiwa Spika, jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 485 milioni 999 na 641 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 362 milioni 700 na 487 elfu ni fedha za ndani na shilingi trilioni 1 bilioni 123 milioni 299 na 154 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa wakala wetu wa DART, taendelea na ujenzi wa miundombinu ya awamu ya tatu itakayohusisha barabara zenye urefu wa kilomita 20.6. Takamilisha taratibu za ununuzi wa mtoaji wa huduma za mabasi ya awamu ya kwanza na ya pili. Tafanya ukarabati wa mara kwa mara wa miundombinu ya mradi. Taboresha usafi wa mazingira katika mtandao wa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Tadumisha usalama kwa kuimarisha ulinzi katika mtandao wa wakala wa DART. Badilisha mfumo wa uendeshaji na ulipaji wa watoa huduma kutoka kupokea tozo kupita katika mfumo wa data wa access fee na kuanza kutumia utaratibu wa malipo ya umbali wa mabasi yatakayokuwa yanatembea pa kilomita mode na kukamilisha mapitio ya sheria ya wakala wetu wa DART.